Habari ya asubuhi mara tena mpendwa mtazamaji wa Undugu TV. Majina yangu naitwa Brian Nzioki na kualika katika Manyunyu ya Baraka ambapo tunabarikiwa na tunanyeshewa baraka kutoka manyunyu ya Mwenyezi Mungu, manyunyu ya baraka ambayo yanakukujia kila siku na kualika ili tukabarikiwe siku ya leo ikiwa ni tarehe 2 mwezi ni wa pili mwaka ni wa 2022, mwaka wa Bwana, mwaka ambao tutaona ukuu wake Mwenyezi Mungu. Ni fikra zangu kuwa umeamka salama, nami nimeamka salama. Nashukuru Mungu kwa kuwa ametujalia kuwa uhai siku ya leo. Wengi walitamani kuona siku hii, lakini majaliwa hawaweza kupata. Sisi tu tumeweza kuonekaniwa. Tuna kila sababu la kusema Mungu wetu ni mkubwa na Mungu wetu ni mwema. Basi tumshukuru Mungu kwa upendo mwingi ambao ametuonyesha siku ya leo, na kualika ili tukaweze kupokea mahubiri kutoka kwa ndugu wetu mpendwa Reverend Judith Kiamba ambaye ataenda kutuongoza katika neno lake Mwenyezi Mungu, na neno ambalo litatubariki, na neno ambalo litasimama pamoja na sisi, neno ambalo litatuongoza, na zaidi ya yote tupokee baraka zake Mwenyezi Mungu. Na kuomba kabla hujaingia katika shughuli zako siku ya leo, basi ukaketi tu, subiri kidogo tusikie neno lake Mwenyezi Mungu, kwa kuwa neno lake Mwenyezi Mungu linatuongoza na ni taa ya maisha yetu, na wakati ambapo inawakishwa inang'ara, nasi tunaona mwangaza. Kwa kuwa tukiwa katika giza Mwenyezi Mungu hatutumii, anatutumia wakati ambapo tuko katika mwangaza, na mwangaza unapatikana katika neno lake. Kabla tujaanza kupokea neno, naomba tukapokee kibao.
Basi mtazamaji, nashukuru kwa siku njema, nikiwa na imani ya kwamba Mungu amezidi kukuinua, Mungu amezidi kutubariki na Mungu amezidi kututia nguvu katika maisha haya yasiyodumu. Jina ni Reverend Kiamba, Mwalimu EKIC Manza. Nashukuru kwa siku njema, siku ya tatu katika safari hii ya kutiana nguvu, na ni kwa neema za Mungu tumezidi kuwa pamoja. Mungu azidi kukubariki. Wacha tuombe kwa neno la asubuhi ya leo. Mungu wetu, tuko mbele zako asubuhi hii ya leo, tunakuhitaji. Uzidi kutembea nasi, uzidi kutukumbusha siri zako, ili Mwenyezi Mungu tuweze kusikia sauti yako kiupya. E Mungu wetu, ibariki neno lako na wacha likatufae siku hii ya leo. Kwa Yesu Kristo tumeomba, amen. Somo na neno la asubuhi ya leo twalipata katika kitabu hicho cha Nabii Yeremia, sura ni hiyo ya 31. Tuanzie mstari huo wa 15 tumalizie na huo wa 17. Yeremia 31 verses 15 to 17. Neno la Bwana linasema hivi: Bwana asema hivi, sauti imesikiwa Rama, kilio na maombolezo mengi, Raheli akiwalilia watoto wake, asikubali kufarijiwa kwa watoto wake, kwa kuwa hawako. Bwana asema hivi, zuia sauti yako usilie, na macho yako yasitoke machozi, maana kazi yako itapata thawabu, nao watakuja tena toka nchi ya adui. Ndivyo asemavyo Bwana. Tena liko tumaini kwa siku zako za mwisho, asema Bwana, na watoto wako watarejea hata mpaka wao wenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Kiini cha neno hii ama kichwa cha neno la asubuhi ya leo ni kwamba tuzuie sauti, tuzuie kilio, tusilie. Keep your voice from weeping this morning. Jana tulisema tutembee na Yesu. Amosi akatuambia kwamba katika hali za kutembea na Mungu anatutuliza, katika hali za kutembea na Mungu anatupa neema nyingi ya kuvumilia yote. Naye Nabii Yeremia asubuhi ya leo anatuambia tuzuilie hicho kilio, tuzuilie hiyo sauti, kwa sababu kuna malipo. Yeremia alitabiri kabla ya watu kupelekwa utumwani huko Babiloni, na huu ujumbe aliuelekezea wale ambao walikuwa utumwani, na ni ujumbe ambao ni wa kuwafariji, ujumbe wa kuwatia nguvu na ujumbe wa kuwasaidia kuenenda vyema mbele za Mungu na kutembea naye. Na maneno haya katika hali ya kuwaonya, katika hali ya kuwatia nguvu, ilikuwa ni ya kuwafundisha jinsi ya kuishi. Ilikuwa maneno ama yalikuwa unabii ambao ulikuwa wa kuwafundisha jinsi ya kutunza Uisraeli wao. Na nikisema Uisraeli wao, walienda utumwani kwa maana waliachilia Uisraeli wao. Na asubuhi ya leo Yeremia na wakati huo alikuwa anawafundisha kwamba wanahitaji kutunza Uisraeli wao, ambapo ni mila, ambapo ni dini, ambapo ni tamaduni, ambapo ni ibada, mengi ambayo yalipuuzwa na mababu zao, na ndio maana waliweza kupelekwa utumwani. Na ule ukawaida tulisema jana ambao uliwaingia na unaingia watu wengi, unawafanya wakose utu wao. Wana wa Israeli walikosa Uisraeli wao, na katika hali ya kukosa Mungu akawaadhibu katika hasira zake akawapeleka utumwani. Lakini nabii Yeremia anatuma ujumbe huko Babiloni na kuwatia nguvu kwamba wazuilie, kilio chao kitalipwa. Mstari wa 15 ni maneno ama ni unabii ambao ulitimia katika kitabu hiki cha Mathayo sura ni ya 2 mstari ni huo wa 18, ambao yatuonyesha uchungu na kilio cha wamama katika Bethlehemu wakati watoto wao wachanga waliweza kuuawa chini ya amri na uongozi wa mfalme Herode. Na ukiangalia kitabu cha Mwanzo 35 mstari huo wa 18 na 19, twaambiwa jambo kuhusu Rama. 15 inatuambia kwamba Rama, Rama, kwamba sauti ilisikika Rama. Na katika kitabu hiki cha Mwanzo 35 mstari huo wa 18 na 19 watukumbusha kwamba Rama ilikuwa ni kijiji huko Bethlehemu, na Rama katika kijiji hiki kilikuwa karibu na kaburi alikozikwa Raheli, na vile vile ni hapa Rama ambapo watumwa ama wale wana wa Israeli waliweza kufungwa nyororo ili waweze kupelekwa kule utumwani. Tukiamgia mambo ya Raheli, Raheli naweza kusema kwamba ni the ancestress to the Israelites, ama kwa lugha nyingine Raheli ni mama taifa wa wana wa Israeli. Kwa nini niseme kwamba ni mama taifa? Kwa sababu anao mataifa yote mawili mikononi mwake. Ameshikilia mataifa yote mawili, taifa ya Northern Kingdom ambayo ni Israeli na taifa ya Southern Kingdom ambayo ni Juda. Ameshikilia mikononi mwako katika hali ya Yosefu ambaye ni mtoto wake na Benjamin ambaye ni mtoto wake. Na japokuwa wakati huu wa exile, wakati huu wa watoto kupelekwa utumwani, japokuwa Raheli alikuwa amekufa, hata kwenye kaburi anawalilia. Hata kwenye kaburi anawalilia. Na kwa sasa japokuwa amekufa, anajiunga na wamama na jamaa za wale ambao waliweza kupelekwa utumwani. Kwa nini niseme hivi? Japokuwa amefariki, japokuwa amekufa na ashazikwa, bado wana mizizi yao kwa mama taifa. Bado wana wa Israeli wana mizizi yao kwake, japokuwa amekufa. Lakini ukiangalia mstari huo wa 16 na 17, kuna ile uhakikisho, kuna ile neno la kututia moyo na iliwatia moyo kwamba kwenda utumwani sio mwisho. Kwenda utumwani sio mwisho. Kwenda Babiloni haikuwa mwisho wao. Na kwa kweli baada ya miaka 70 waliweza kurudi Juda, na ndipo wakaweza kuimba ile Zaburi ya 126, wakaweza kuimba ile Zaburi ya 137 pia, wakifurahi kurudi, vinywa vyao vikajaa kicheko. Walikuwa ni kama wale waotao, walipanda kwa machozi, walipandwa kwa machozi katika hali ya kutenganishwa na Zayoni, katika hali ya kutenganishwa na Mungu, wakafuna kwa furaha. Mpenzi mtazamaji, ningependa kusema asubuhi ya leo kwamba kilio kiko katikati yetu, kilio kimejaa ulimwenguni mzima, kilio kimejaa katika nchi yetu, kilio kimo katika mashule, kilio kiko katika mahospitali, kilio kiko sokoni, kilio kiko kwenye maofisi yetu, kiko katika mahali petu pa biashara na kazi, kilio kiko katika ndoa zetu, kimo makanisani na hata misikitini, matajiri kwa masikini, kilio kimejaa. Na kwa nini kilio? Why the weeping? Mauaji, kuchomewa biashara, kuibiwa, utekaji nyara, Wengine ni magonjwa, ni kilio, biashara hazina faida, ni kilio, hali za kuwakuza na kuwalea wale watoto wetu, kuwasomesha bado ni kilio, malazi ni ngumu, maisha ni magumu, ni kilio kila mahali. Lakini Mungu anasemaje asubuhi ya leo? Huenda pia umeamkia kilio hiki kwenye biashara yako, katika boma yako, kwenye ndoa yako, katika huduma yako. Huenda umelala kilio, umeamkia majozi. Mungu anasema nini kupitia kwa nabii Yeremia? Kwako wewe unayemtumaini, kwako yeye unayemtegemea, kwako wewe ambaye unatafakari neno lake mchana na usiku, kwako wewe ambaye umetairi utu wako wa ndani. Mungu anasema nini asubuhi ya leo? Keep your voice from weeping. There is a future for your business. There is a bright one, a bright future for your family. Utapata karo, mwanafunzi ambao pengine uko nyumbani. Karo imekuwa ni sheshi, imekuwa ni shida. Utapata karo. Wewe ambaye mchana na usiku unalia, utapata Bwana. Wewe mpinti ambaye ni kilio mchana na usiku, ukianza uhusiano unatokomea, ukianza uhusiano unaisha. Wewe ambaye unalia, ni kijana unalia, utapata bibi, kilio kitaisha. Wewe ambaye unatafuta kazi, Bwana anasema nini? Keep your voice from weeping. Wewe ambaye una changamoto katika kibanda chako, Mungu anasema nini asubuhi ya leo? Kibanda kitapanuka. Wewe ambaye una kilio kingi katika hali ya kuugua, Mungu anasema nini? Utapona. Wewe ambaye umo katika hali ya ndoa kwa miaka nyingi na matunda bado hujayapata, Mungu anasema nini? Keep your voice from weeping. Utapata mtoto. Mungu anajua tamanio lako. Mungu anajua juhudi zako. Mungu anajua ushuhuda wako. Wakati utafika, siku itafika, maisha na hali zibadilike. Bwana Yesu asifiwe. Futa machozi mtazamaji, wacha kilio, wacha maombolezo, weka tumaini lako kwake Mungu, na kitambo kidogo tu utakuwa na kicheko kama wana wa Israeli, utakuwa kama aotaye, utakuwa kama yule ambaye haamini, utakuwa na ushuhuda mpya, utakuwa na wimbo mpya. Mpendwa mtazamaji, nasema nini? Keep your voice from weeping. Zuilia kilio chako, zuilia machozi yako. Mungu anajua nia yako, Mungu anajua tamanio yako, Mungu anajua kilio chako. Futa machozi, mtegemee. Kitambo kidogo utakuwa na wimbo mpya. Bwana atubariki. Amen. Mwenyezi Mungu twakushukuru. Ni neno la kututia nguvu asubuhi ya leo. Na kweli kilio kimejaa ulimwenguni mzima, kilio kimejaa kwenye boma zetu, kilio kimejaa katika mahala pa kazi, lakini tunashukuru kwa sababu kupitia kwa neno ambayo Yeremia aliweza kulisema Mwenyezi Mungu kwamba tuzuilie kilio kitambo kidogo tu, tutapata wimbo mpya. Fuatilia maneno yako na uyatimiza kwa mtazamaji na uyatimiza katika maisha yetu. Shinda nasi siku ya leo, kwa Yesu Kristo tumeomba. Amen. Hadi hapo kesho mtazamaji, na Mungu akipenda tutaweza kukutana nawe. Tukikutakia siku njema, tuzuilie kilio kwa vyovyote vile, na hakika tutapata baraka zetu. Amen.
Neno lake Mwenyezi Mungu limetujia kwa njia ya kipekee na tukafunzwa mengi, na haswa kwa ajili ya kuwa na ushujaa, kwa ajili ya kusimama na kwa ajili ya kuwa na kumakinika katika neno lake Mwenyezi Mungu. Naomba neno hilo ambalo tumefunzwa lilikuwa na manufaa katika maisha yetu na likazidi kutuongoza, na zaidi ya yote ikatuneemeshe sisi tuweze kuona mbali na tuweze kuenda mbali. Mwenyezi Mungu na akubariki wewe mtazamaji kwa kuteua wakati wako kuungana pamoja na sisi, na Mwenyezi Mungu na kulinde, na siku yako ikawe ni siku ya furaha, ikawe ni siku ya amani, na zaidi ya yote ikawe ni siku ya baraka. Mwenyezi Mungu na kulinde, Mwenyezi Mungu na kuongoze, acha siku yako ikawe ni siku ya baraka. Hadi wakati mwingine, majaliwa yake Mwenyezi Mungu, kwa heri ya kuonana na kutakia wakati mwema. Bye bye.